Leo ninayo furaha ya kuwa balozi mpya baada ya kumaliza kazi kwenye kampuni ambayo ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi. Kutokana na utendaji wangu wa kazi mzuri, nimepata kazi nyingine, kampuni ambayo inaitwa Guangzhou, wako Kariakoo, wanashughulika na mambo ya vigodoro, nguo za ndani zote, bra, kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa juhudi zangu hizi ninazozifanya, na niwaahidi tu Watanzania kutokana na mwaka huu, huu ni mwaka mpya na kila kitu kinakuwa kipya. Niwaahidi nitafanya vitu vingi sana, ni vizuri na ni hata kwenye promo pia sitawaangusha kupitia hizi bidhaa ambazo tunatangaza.
Okay. Sawa. Kwa ubalozi mwingine mpya, najua mwaka unauanza vizuri na hii ni balozi yako ya kwanza kwa mwaka huu, si ndio?
Ndio, mwaka huu ndo.
Ah, okay, sawa. Labda Guangzhou kama Guangzhou unawaahidi nini katika utendaji wako wa kazi? Mara nyingi tumeona unafanya kazi na makampuni mengi na umekuwa ukifanya kazi kwa juhudi na nini, lakini najua mwaka huu umepinduka. Labda pengine unaweza ukawa umekuja na staili mpya, labda pengine kwa ajili ya kutangaza product zao.
Ya, kiukweli kabisa kwanza nina staili mpya ukiacha hizo biashara zote ninazitumiaga zamani, na nawaahidi Guangzhou nitatangaza kama nilivyokuwa natangaza katika hizo kampuni zao ambazo wao wameniona, kwa sababu siwezi nikautoa ule muonekano wangu ikiwa wao wameona vile ninavyofanya, si ndio? Kwa hiyo wamependa kazi zangu na muda mrefu wa watu walikuwa wanataka takriban miaka kama 2 nyuma, lakini mimi nilikuwa nipo kampuni nyingine muda mrefu, ila sasa hivi kwa sababu nilikuwa nimemaliza kule na wao wameniona, basi ninaweza kusema nitatangazia vizuri sana, nitafanya kwa ukubwa zaidi.
Ni mkataba wa muda gani?
Ni mkataba wa miaka 2.
Sawa. Sawa, kampuni ulikuwa unafanya nao mara ya kwanza, mara nyingi kwa tunakuona hata pia hata hizi product za nguo za ndani za wadada mara nyingi kwa unazivaa. Sawa, utangazaji wako, lakini huu watu wamekuwa kama wanamuona Mashalove na vipi tena nguo za ndani nini anaonekana kavaa, hii unaiwekaje kwa mwaka huu labda kupitia kampuni ya Guangzhou?
Ah, hii nitajua mimi mwenyewe naifanyaje, kwa sababu nataka nifanye vitu kama kwa surprise, sababu kuna clip hapo itakuwepo, watu wataona itakuwa, watazidi kuona matangazo ambayo nitakayofanya, lakini nitazitumia hizo bidhaa, mimi mwenyewe pia nazitumia. Nguo za ndani navaa kuanzia kwenye kisigino navaa, utakuwa umenielewa kiukubwa, na kifuani pia hivi.
Masha, hongera sana. Natamani sana utuelezee, inaonekana kutangaza nguo za ndani ni ngumu hasa kwa mtoto wa kike.
Yes, ni kweli.
Hebu tuambie unapata wakati mgumu kiasi gani kuweza kuhakikisha mteja karidhika namna ambavyo umeitangaza nguo ya ndani mpaka watu wameijua, sababu kujua nguo ya ndani yani lazima vitu vingi vifanyike.
Yeah. Nimependa sana swali lako. Kiukweli ni ngumu kwa sababu mpaka umconvince mtu na aelewe, kwa sababu sidhani kama kuna wanawake wengi sana wanakubali kuacha mabega yao wazi.
Mm.
Ikiwa mimi pia ni kitu pia kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya kuhamasisha, lazima mtu aone nilivyoonekana mimi na yeye aipende ili aweze kununua.
Mm. Mm. Mm.
Lazima mtu aone kwamba kigodoro nilivyoweka navaa na gauni, aone muda mwingine hata nikaa nimevaa shati kama hivi nikachukua bra nikavaa kwa nje ili mtu aone vile inavyotakiwa.
Mm. Mm.
Na ndio maana unakuta natumia nguvu sana kufanya promo. Hata sio bra tu, hata biashara nyingine pia nikitangaza.
Mm.
Lazima uhamasishaji uwe ni mkubwa kwa sababu, na ndio maana wao wenzetu wametuona sisi ambao tuna nguvu sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Na na, na, mm.
Ndio kuongezea hapo tumaini na swali lako hapo tu. Masha, labda kwa kushare labda na watu ambao wanakufuatilia, unaweza ukatuambia labda changamoto ambayo ulikutana nayo, maybe kugombana na mpenzi wako, labda ndugu, changamoto ambayo ulikutana nayo kwa namna ya utangazaji wako wa
Changamoto nakutana nazo ni nyingi, kwa sababu hivyo vitu ambavyo mimi nafanya na natangaza, kuna muda mwingine vinaniathiri kwenye familia, unakuwa kama hawaelewi. Sababu ukiangalia mimi babangu ni imamu wa msikiti, ni mwongozi wetu ya kwetu, kuna madrasa kabisa. Kwa hiyo inaniathiri sana kwenye familia yangu. Kwa mwanaume haiwezi kunihamasisha kwa sababu haiwezi kuniathiri chochote, kwa sababu mimi napenda kutafuta pesa yangu mwenyewe, nitatafuta popote mradi ndio, siwezi kutegemea hela ya mwanaume.
waga kuna namna unawaelezea wanakuelewa au umesha give up kwamba vyovyote inabidi
Sijielezei mimi, sinaga hayo mambo ya kuhusiana kujielezea.
kwa wazazi?
Kwa wazazi najielezea, ila kwa wanaume kwa wazazi lazima nijielezee, na kwa sababu ukiangalia mimi lazima nitapeleka tonge nyumbani.
Yaani ndio nataka kujua kwa wazazi unawaambiaje?
Kwa hiyo ninapopeleka tonge lazima niwaambie, jamani, hii hela nimeipata huku. Umeona? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia najenga nyumba yangu, lakini hela nakuwa nimepata huku mtandaoni mnapoona. Kwa hiyo inabidi naomba ielewe. Hata pia muda mwingine naitwaga serikalini huko.
Mm.
Serikalini na polisi.
Mm.
Unaweza nikaa naenda polisi au unaweza kukuta nimeitwa na BASATA, wanaambia yule angalia jinsi ya kuhamasisha ili itafute njia nyingine.
Mm. Mm.
Naambia sawa, najitahidi, lakini pia ukiangalia ukweli kabisa, mimi ni mtu ambaye sijasoma, sina chochote kiukweli.
Mm.
Elimu yangu ni ya darasa la nne, hakuna mtu ambaye asijua, ni vitu ambavyo naongea kila siku.
Mm.
Kwa sasa mtu kama mimi ukisema labda nitafute mazingira mengine, kiukweli naomba uende ungekuwa unanifikiria ni kitu na mbali.
Mm.
Mzee wako alishakutana labda na clip hizo, labda unapromote hizo nguo za ndani kwenye mitandao?
Ya, anakutana nazo kwa sababu mimi wazazi wangu wote wamefariki, lakini babangu mkubwa ndio yuko ambaye ndio imamu wa msikiti na yeye ndio ambaye mimi alinifundisha, alinipeleka shule na yeye ndio ambaye alinipeleka madrasa. Madrasa ni shule ya. Kwa hiyo yani hiko kitu ni kinamuuma sana. Kila nikienda nyumbani na dada zangu Bimasha anakuwa yani hivyo vitu haviko sawa.
Mm.